Jinsi maisha yanavyokuwa mazuri kupitia matatizo tunayopitia. Jinsi maisha yanavyokuwa mazuri kupitia matatizo tunayopitia. Roho Mtakatifu akuhudumie kwenye mafundisho haya, na mafundisho yakafanyike msaada kwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Jinsi matatizo, jinsi maisha yanavyokuwa mazuri kupitia matatizo tunayopitia, kupitia matatizo tunayopitia. Na Roho Mtakatifu akuhudumie kwenye mafundisho haya, mafundisho yakafanyika msaada kwako katika jina la Yesu. Najua silo jambo rahisi mtu anapopita kwenye matatizo kufurahi. Najua kabisa kwamba sio rahisi. Watu wengi hawapendi kupitia matatizo mbalimbali, hawapendi kupitia changamoto mbalimbali. Watu wengi hawapendi. Watu wengi hawapendi. Lakini kumbuka kwamba matatizo tunayokutana nayo, yanafanya maisha yetu kuwa mazuri zaidi. Yanafanya maisha yetu kuwa mazuri zaidi. Yanafanya maisha yetu kuwa mazuri zaidi. Changamoto ni nini? Kwa nini changamoto kwa watu wengi ni nini? Changamoto ya watu wengi ni kutojifunza kutokana na matatizo wanayopitia. Ni kutojifunza kutokana na matatizo wanayopitia. Kuna watu ambao utakuta wanarudia makosa yale yale. Kwa nini mtu arudie makosa yale yale? Ni kwa sababu katika kila kosa analolifanya hakuna anachojifunza. Hakuna anachojifunza. Lakini kupitia kujifunza kupitia matatizo, kwa kutokana na matatizo tunayokutana nayo, maisha yanakuwa mazuri zaidi. Maisha yanakuwa mazuri zaidi. Maisha yanazidi yanakuwa mazuri zaidi. Kila unapokutana tatizo ukajifunza kitu, maisha yako yanazidi kuwa mazuri zaidi. Kila unapokutana tatizo ukajifunza kitu, maisha yako yanakuwa mazuri zaidi. Kwa changamoto ni kwa wale ambao anapokutana tatizo hakuna kitu anachojifunza. Kama hakuna kitu anachojifunza, ni rahisi sana kurudia makosa. Lakini kwa kawaida maisha yetu yanakuwa mazuri kupitia matatizo tunayopitia. Kwa mtu yoyote anapopita tatizo lolote lile na akajifunza kitu, maisha yake yanakuwa mazuri zaidi. Yanakuwa mazuri zaidi. Yanakuwa mazuri zaidi. Hakuna tatizo unalopitia ambalo litakuacha jinsi ulivyokuwa. Kila tatizo unalopitia kuna kitu ambacho unajifunza. Na unapojifunza kitu, maisha yako yanakuwa mazuri zaidi. Maisha yako yanafanyika mazuri zaidi. Mazuri zaidi. Na ndio maana hatuhitaji kuchukia matatizo tunayokumbana nayo. Hatuhitaji kuchukia changamoto tunazokutana nazo. Kwa sababu maisha yetu yanakuwa mazuri kupitia changamoto tunazozipitia, kupitia magumu tunayopitia. Kupitia magumu tunayopitia. Kuna tabia ambazo ni za muhimu sana kwa kila mwanadamu ili aweze kuishi maisha ya ushindi chini hapa duniani. Tabia nyingi, ikiwepo tabia ya uvumilivu, ikiwepo tabia ya self control. Kuna tabia nyingi, ikiwepo tabia ya kusamehe. Kuna mambo mengi ambayo yanahitaji yatengenezwe mazingira. Kuna tabia ambazo zinahitaji kutengenezwa mazingira ili ziweze kuumbika ndani yako. Ili ziweze kuumbika ndani yako. Tunapojifunza kwenye Galatia habari za tunda la Roho, yale yote, yale tunda la Roho, uvumilivu, upendo na nini, yale yote inabidi yatengenezwe mazingira yatakayoumba zile tabia kwenye maisha yetu. Kwenye maisha yetu. Kwa matatizo yanafanya maisha yetu kuwa mazuri zaidi, lakini kwa namna gani? Kwa kujifunza. Kama hakuna ulichojifunza kutokana na hilo tatizo ulilokutana nalo, kutokana na hiyo changamoto uliyokutana nayo, maisha yako hayawezi kuwa mazuri. Mungu akubariki sana kwa kusikiliza mafundisho haya. Kumbuka tulikuwa tunaangalia tu jinsi maisha yanavyokuwa mazuri kupitia matatizo, kupitia matatizo. Kupitia matatizo. Hakuna mtu ambaye ni mzuri kwenye maisha yake ni mazuri ambaye hakupitia tatizo. Wote walipitia tatizo, walipitia changamoto mbalimbali. Lakini kupitia kile walichojifunza walipokutana na tatizo, maisha yao yamekuwa mazuri zaidi.
Kwa usiwe kwenye kundi la watu ambao wanalalamika na kujiuliza maswali ya kitoto kwamba kwa nini haya yananipata mimi tu. Sio wewe tu, watu wote waliofanikiwa wamekutana matatizo mbalimbali. Jinsi unavyoona wazuri ni kwa sababu ya mambo waliojifunza kutokana na tatizo walilokutana nalo, kutokana na changamoto aliyokutana nayo. Mungu akubariki sana kwa kusikiza mafundisho haya. Kuendelea kupata mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube, basi usisahau kusubscribe. Ukisubscribe, mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube utayapata, lakini pia unaweza ukashare, unaweza ukalike, unaweza ukacomment. Mungu akubariki katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen.